Na muungano wa Azimio la Umoja kampeni zake katika kaunti ya Nyamira umezipeleka kweli kuendeleza kampeni za kumpigia debe kinara wake Raila Odinga.
Na wanasiasa hao wamekuwa wakiendeleza msururu wa mikutano baada ya chama cha ODM na hata Rais Uhuru Kenyatta kumuidhinisha Odinga kuwania urais.
Naam, tunaungana na mwanahabari wetu Stephen Letoo moja kwa moja kutoka maeneo ya Nyamira ili atujengee taswira kamili ya kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kitaendelea.
Rashid na Lulu, Sabalheri kutoka maeneo ya Kisii na Nyamira, ama ukiwa hapa watakuambia Bwakire Buya. Na hapa ndiko kampeni za Azimio la Umoja zitaendelezwa hii leo. Manake kinara wa ODM Raila Odinga na kikosi kizima cha Azimio la Umoja watakuwa katika maeneo ya Nyamira na Kisii. Lakini kwa sasa tuarifiwa kwamba kinara wa ODM Raila Odinga yupo katika kaunti ya Migori ambako anahudhuria hafla moja katika eneo bunge la Rongo kabla ya kufika hapa katika eneo bunge la Mugirango Magharibi, eneo ama kaunti ya Nyamira, ambako anatarajiwa kufanya mkutano wa kisiasa hapa katika uwanja wa Nyamira, na hapo baadaye kikosi cha Azimio kitaendelea hadi maeneo ya Keroka ambako pia atahutubia wananchi katika eneo hilo, na kisha baadaye kuanza ziara ya kaunti ya Kisii ambako atakamilisha ziara yake katika uwanja wa Kisii, na hapo ndipo itakuwa mwisho wa siku ya leo. Kinara wa ODM Raila Odinga akitarajiwa kujipigia debe na kuwarai wenyeji wa kaunti za Kisii na Nyamira kumpigia kura na kumuunga katika azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Odinga anarejea hapa na baadhi ya masuala ambayo anawaahidi wenyeji wa eneo hili, ikiwemo swala la pesa mfukoni, maswala za kiuchumi, ambako hapo jana katika kaunti ya Nakuru alisema kwamba azma yake ya kwanza atakapochukua hatamu za uongozi Agosti, basi itakuwa ni kushusha bei za ama gharama ya maisha ili kuhakikisha kwamba Wakenya wameweza kujimudu kimaisha. Na vile vile ameelezea kwamba azma yake ni kuhakikisha kwamba ameendeleza miradi ambayo zitakuwa zimeachwa nyuma na Rais Uhuru Kenyatta atakapoondoka serikalini. Na vile vile tu siasa za eneo hili la kaunti ya Kisii na Nyamira, ama muungano wa Azimio ukitarajiwa kwamba wanajipanga kuhakikisha kwamba wamezoa viti vingi zaidi kutoka eneo hilo, ikiwemo viti vya ugavana, viti vya uwakilishi kike, viti vya useneta na vile vile viti vya maeneo bunge kutoka eneo hili. Vyama kadhaa vikijigaragazana katika eneo hili ikiwemo chama cha ODM, chama cha Jubilee na pamoja na chama cha UPA, ikiwa ndivyo chama ambazo ziko eneo hili na zinapigania tikiti ya chama cha Azimio. Na la mno zaidi, Rashid, ni kwamba kuna baadhi ya wale wendani wa naibu rais William Ruto kutoka maeneo haya ambayo wamekugura chama cha UDA, basi watakuwa pia wanapokelewa hii leo na Raila Odinga rasmi katika mkutano utakaofanyika katika eneo la Kisii. Kwa hivyo Rashid, hatutaandika na mate ilhali wino tunayo, manake Raila Odinga atakapotua hapa basi tutakuwa na ama tutayasikia mbivu na mbichi katika siasa za Azimio za eneo la Gusii. Rashid.
Naam, shukran sana Stephen Letoo kwa taarifa. Yupo Nyamira, anasema baadaye watakuwa wanaelekea Kisii. Ni kampeni zile za Azimio la Umoja kumpigia debe Raila Amolo Odinga.